Bika almatkayala ya Rabbi ja'alna anta ila ahina tanzilu luhul qudusina bika almatkayala ya Rabbi ya Rabbi anta kalima ya Rabbi ya Rabbi anta almajida wa anta laisa illa lahu Rabbana ahadina ya Rabbi ya Rabbi anta kalima ya Rabbi ya Rabbi anta almajida wa anta laisa illa lahu Rabbana ahadina. E Bwana tujalie, wewe Mungu wetu, tushushie Roho Mtakatifu kwa neno lako Bwana. E Bwana tujalie, wewe Mungu wetu, tushushie Roho Mtakatifu kwa neno lako Bwana. E Bwana, e Bwana, wewe ni neno. E Bwana, e Bwana, ni mtukufu. Hakuna Mungu ila wewe, Bwana wetu tuongoze. E Bwana, e Bwana, wewe ni neno. E Bwana, e Bwana, ni mtukufu. Hakuna Mungu ila wewe, Bwana wetu tuongoze. E Bwana, e Bwana, wewe ni neno. E Bwana, e Bwana, ni mtukufu. Hakuna Mungu ila wewe, Bwana wetu tuongoze. Ya Rabbi, ya Rabbi, anta kalima. Ya Rabbi, ya Rabbi, anta majida wa anta laisa illa lahu Rabbana ahadina.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Basi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa fursa ambayo ametupatia katika siku hii ya leo, fursa adhimu ya kuweza kuja tena katika kituo chetu hiki cha mikutano ili kuweza kuendelea na hotuba zetu na mafundisho mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwajia moja kwa moja na hata kwa wale wanaofuatilia kupitia katika akaunti yetu ya YouTube ya Segerea SDA. Na pengine nitoe mwaliko tu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Basi hebu jaribu unapokuwa umejiunga na linki yetu hii ya Segerea SDA ama na akaunti hii kwa ajili ya kufuatilia mahubiri haya, jaribu kumshirikisha na mwingine ili hatimaye na jirani yako na rafiki yako pia aweze kupata fursa ya kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, ya kusikiliza mambo ya msingi kabisa yatakayoweza kumpatia dira na mwelekeo sahihi katika masuala ya imani. Ama ni shukuru pia waimbaji wa tunaita kaswida ambao wamemaliza wameimba wimbo unaosema ya kwamba e Bwana tujalie, ya Rabbi ja'alna anta ilahina, wewe ni Mungu wetu, tanzilu ruhil kudusina bikalimatuka ya Rabbi, kwamba utupatie Roho Mtakatifu kwa neno lako e Bwana. Niwashukuru sana waimbaji, Mwenyezi Mungu awajalie. Jamani, mwasemaje kwa waimbaji? Mwenyezi Mungu awajalie sana kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu na kufanya mikutano hii iweze kuwa ni mikutano rasmi, mikutano ambayo ina radha mbalimbali zitakazowawezesha waja wa Mwenyezi Mungu kuweza kutambua ama kuweza kuelewa kile ambacho Mwenyezi Mungu anakusudia katika maisha yao, hata kupitia kwa uimbaji pia. Ama niwakaribishe katika siku ya leo nikitambulisha mada ambayo leo, mada ya uchambuzi ambayo leo tutakuwa nayo. Kwa wale waliopata fursa, jana tulianza uchambuzi. Kwanza tulitoa ufafanuzi juu ya kile ambacho kilikuwa kinawachanganya watu, ya kwamba Ibrahimu alipokuwa amepata wale wakeze ama wale amezaa watoto au yale matabaka matatu au matawi matatu ya watoto wake, yani Ishmail pamoja na Isahaka, lakini na watoto wengine kina Midian kwa upande ule wa Ketura. Je, ilimaanisha nini? Ilimaanisha kwamba tendo hilo la kuzaa na hao wanawake watatu, ya kwamba Mwenyezi Mungu anaruhusu ndoa ya mke zaidi ya mmoja. Tukaona la hasha, na tukaangalia tukaona sababu ya kila mke ambaye alipata mtoto na Ibrahim, nini hasa ilikuwa sababu ama kiini chake. Hilo tuliliona katika hutuba yetu ya jana. Lakini jana tukaanza kuangalia hotuba maalum ambayo yenye kichwa kinachosema kitabu kisichokuwa na shaka. Kitabu kisichokuwa na shaka. Katika hotuba hii ambayo tumeianza katika siku ya jana, tulianza na utangulizi ambapo tuliona ya kwamba mwanadamu aliingia katika hali ya mafarakano na Mwenyezi Mungu. Mwanadamu aliingia katika hali ya kutoweza kukutana na Mwenyezi Mungu, tendo ambalo lilikuwa likifanyika awali. Maana hapo awali Mwenyezi Mungu alipokuwa anataka kuzungumza na mwanadamu alikuwa anazungumza naye moja kwa moja. Hebu pengine nimtambulishe pia msomaji wangu ambaye tumekuwa naye, rafiki yangu mhadhiri Elia Nestor. Hebu twende katika Mwanzo 3 aya ya 19 tuangalie pale maandiko yanasemaje. Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 19. Hapo awali Mwenyezi Mungu aliongea na mwanadamu moja kwa moja, na hilo tunaliona. Lakini baada ya laana ya dhambi ndipo huyu Mwenyezi Mungu akaanzisha njia nyingine mbadala, kutokana na ukweli ya kwamba mwanadamu huyo hakuweza tena kuendelea kuwasiliana na Mwenyezi Mungu wazi wazi, ama Mwenyezi Mungu anapojifunua dhahiri, kwa sababu ya kupungukiwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Hebu tuende pale kitabu cha Mwanzo 3:9 inasemaje?
Naam, kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa Biblia Takatifu inasema, Bwana Mungu akamwita Adamu
Sura ya 3 aya 9 inasemaje? Twenda tu kwa haraka na kwa nguvu zote. Maandiko nasema Bwana Mungu akamwita Adamu. Twende.
akamwambia.
Sasa hapo unaposoma vizuri utaona ya kwamba Mwenyezi Mungu alimweka Adamu na Hawa katika bustani ya Eden. Na alipomweka Adamu na Hawa katika bustani ya Eden, Mwenyezi Mungu alitoa maelekezo ambayo wazazi wetu hawa wawili walitakiwa kuyafuata maelekezo hayo. Na pengine tutajiona vizuri katika mada za mbele. Lakini hao wazazi wetu wakakiuka maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu aliwapatia, na hususan yalikuwa yanahusiana na nini wale wanapokuwa katika bustani ya Eden. Na kwa hivyo baada ya kukiuka maelekezo hayo, ndipo sasa maandiko yanasema Mwenyezi Mungu akawatembelea Adamu na Hawa katika bustani ya Eden. Sasa angalia, mwanzoni Mwenyezi Mungu alipokuwa anawatembelea hawakuwa na hofu. Waliweza kustahamili kukabiliana na mamlaka ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa ikiwatokea dhahiri, ama Mwenyezi Mungu alipokuwa akiwatokea dhahiri. Lakini hapa baada ya kufanya kosa hilo na kuingia katika anguko hilo ama laana hiyo ya dhambi, ndio Biblia inasema. Rudia pale alafu endelea. Inasemaje?
Mwanzo 3 mstari wa 9 inasema, Bwana Mungu akamwita Adamu
Twende. Sasa maandiko nasema ndipo Mwenyezi Mungu akatembelea katika bustani ya Eden, na anasema Bwana Mungu akamwita Adamu. Twende.
akamwambia, uko wapi?
Sasa angalia, Mwenyezi Mungu anapoingia katika bustani ya Eden katika wakati huu sasa, baada ya Adamu na Hawa kuingia katika anguko hiyo la dhambi na kuvunja mahusiano yao na Mwenyezi Mungu, ndipo Mwenyezi Mungu anapoingia katika bustani ya Eden anamwita Adamu, na Adamu na Hawa walikuwa wameenda kujificha. Tutaangalia kwa uzuri kidogo, nafanya summary tu ili tuende katika msingi wa mada ya leo. Kwa hivyo wakajificha. Walipoenda kujificha, ndipo Mwenyezi Mungu anamwita Adamu, anasema uko wapi? Twende. Aha.
Akasema,
Sasa Adamu anamjibu Mwenyezi Mungu, anamwambiaje?
nalisikia sauti yako bustanini.
Sasa maandiko anasema Adamu akamjibu Mwenyezi Mungu, anamwambia sababu ya yeye kwenda kujificha. Anasema sababu ya mimi kujificha ni kwa sababu nalisikia sauti yako bustanini. Kwa hivyo Adamu aliposikia ya kwamba kuna dalili kwamba Mwenyezi Mungu anaingia kwenye bustani ya Eden, badala ya kusubiri akutane na Mwenyezi Mungu, matokeo yake Adamu akaenda kujificha yeye na mkewe. Kwa hivyo hii inaashiria ya kwamba yale mahusiano yalikuwa yameharibika baina ya Mwenyezi Mungu na hawa wazazi wetu wa kwanza. Kwa hivyo tulisema ya kwamba kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu hakuweza tena kuwasiliana na wanadamu hawa ama kuwasiliana na wazazi wetu hawa wa kwanza waziwazi, maana walikuwa wamepungukiwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu, na kama angelikuja waziwazi basi hao wanadamu huenda wangeliweza kudhurika, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kukaa mahali palipo na hali ya dhambi ama palipo na dhambi, palipo na uasi. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu ikabidi abadilishe njia ya kufanya mawasiliano na wanadamu. Kama njia ya kwenda yeye mwenyewe inaonekana kuleta madhara kwa hao wanadamu, kwa sababu ya hao wanadamu kuingia katika shida ya dhambi, sasa Mwenyezi Mungu ili aendeleze mawasiliano ilimpasa abadilishe njia ya mawasiliano. Na ndipo jana tukaanza kuangalia njia ya kwanza. Njia hii ya kwanza niwakumbushe tu kitabu cha Luka 1 mstari wa 19. Tulisema kwamba njia ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu aliitumia, Mwenyezi Mungu alitumia malaika. Kwa hivyo tangu hapo Mwenyezi Mungu akaanza kutumia malaika. Anawatumia malaika zake, anawatuma akiwa ana makusudi fulani ama ana ujumbe ambao unatakiwa uende kwa mtu fulani. Mwenyezi Mungu hakuwa anaenda mwenyewe kama ilivyokuwa katika bustani ya Eden, bali alikuwa anawatumia malaika. Mfano uko hapo Luka 1:19 inasemaje? Twende.
Malaika akamjibu akamwambia,
Sasa hapo malaika alimtokea mzee anaitwa Zakaria. Maandiko yanasema malaika akamjibu akamwambia, twende.
mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu,
Ndiyo. Tena malaika anapomtokea mtu huwa anajitambulisha na anaeleza anatoka wapi. Kama hapo malaika akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamae mbele za Mungu. Twende.
nami nimetumwa niseme nawe.
Tena anasema maudhui ya ujio wangu kwako ni kwamba nimetumwa na Mwenyezi Mungu ili niseme nawe. Kwa hivyo utaona hapo Mwenyezi Mungu badala ya kuja mwenyewe sasa akaanza kuwatuma malaika. Kwa hiyo malaika ndio wanakwenda wanamwakilisha Mwenyezi Mungu, wanazungumza na wanadamu ambao Mwenyezi Mungu alikuwa na nia ya kufikisha ujumbe wake kwa hao wanadamu. Kwa hivyo walitumika malaika. Na tukasema ya kwamba jambo hili linakubalika vizuri hata ndani ya msahafu wa Qur'an, katika kitabu ambacho kinatumika na rafiki zetu wapendwa katika umma wa Kiislamu, katika sura ya 19 aya ya 19. Rejea tuendelee kuweka mkazo juu ya njia hiyo ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa anaitumia kuwasiliana na mwanadamu mara huyu mwanadamu alipoingia katika anguko la dhambi. Twende. Aha.
Hii inasema, malaika akasema,
Ndiyo. Sasa hapa malaika alimtokea Mariam ambaye ni mama wa Nabii Isa bin Maryam ama mama wa Yesu. Rafiki zangu Waislamu wanamuita Isa bin Maryam. Sasa huyu malaika alipomtokea Mariam akamwambia, akasemaje?
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Inasema kala, akasema innama ana rasulu rabbik, mimi ni mjumbe wa Mola wako. Twende.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Anasema ilaha balaki ghulaman zakiyan, ili nikupatie mwana mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, wewe unayenisikiliza na wale ambao tuko kwenye kituo hiki, Kwa msingi wa maandiko haya tunaona ya kwamba Mwenyezi Mungu alipokuwa anataka kuzungumza na mwanadamu aliamua kutumia njia mbadala, na njia hiyo ya kwanza inayotambulishwa katika maandiko, Mwenyezi Mungu alitumia malaika. Kwa hiyo malaika huyu Gabrieli alikuwa anaenda anajitambulisha, na kisha anazungumza na yule ambaye Mwenyezi Mungu amemtuma kuzungumza naye. Hivi ndivyo tunavyoona. Hiyo ni njia ya kwanza. Haya, twende katika njia ya pili. Je, Mwenyezi Mungu alitumia njia gani ya pili ili kuongea na mwanadamu? Na hizi njia ambazo tunaziangalia zinakuhusu wewe na zinanihusu mimi, maana kila mmoja katikati yetu anatamani kuendeleza mawasiliano na Mwenyezi Mungu. Hebu twende katika sura ya Hesabu 12 mstari wa 6 tuangalie alitumia njia gani nyingine. Hiyo ni njia ya pili ambayo Mwenyezi Mungu aliitumia. Twende kwa haraka. Hesabu 12 kuanzia mstari wa 6, maneno ya Mwenyezi Mungu aliye hai yanasemaje? Twende.
Biblia Takatifu, pumzi ya Mungu aliye hai, inasema, kisha akamwambia,
Nasemaje? Sasa angalia, maandiko yanasema kisha akamwambia. Twende.
sikizeni basi maneno yangu.
Sasa Mwenyezi Mungu anasema sikilizeni basi maneno yangu. Twende.
Akiwepo nabii kati yenu,
Mwenyezi Mungu anasema akiwepo nabii katikati yenu. Twende.
mimi Bwana
Mwenyezi Mungu anasema mimi Bwana,
nitajifunua kwake
anasema mimi Bwana nitajifunua kwake.
katika maono,
Anatumia vitu kadhaa kujifunua. Kitu cha kwanza, Mwenyezi Mungu anajifunua katika maono. Twende.
nitasema naye katika ndoto.
Na anasema pia nitasema naye huyo mwanadamu kwa njia ya ndoto. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hivyo napenda niwaambie njia ya pili ambayo Mwenyezi Mungu aliitumia ili kuendeleza mawasiliano na mwanadamu, alitumia njia ya kuwatuma manabii. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni njia ya pili. Kwa hivyo ya kwanza Mwenyezi Mungu alitumia malaika, lakini baadaye akaanzisha njia nyingine, na njia hiyo nyingine ambayo ni njia ya pili, Mwenyezi Mungu akatumia malaika, akatumia manabii. Na ndio hapa anasema ya kwamba akiwepo nabii katikati yenu, mimi Bwana Mungu nitasema naye katika ndoto, ama nitajifunua kwa huyo nabii kwa njia ya maono. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatumia manabii. Na hili swala la kutumia manabii linasemwa pia hata ndani ya msahafu wa Qur'an, vitabu vyote vya dini vinathibitisha ukweli huu. Hebu tuende katika sura ya 16 aya 43 ndani ya msahafu wa Qur'an. Qur'an inasemaje? 16:43. Kwa Mwenyezi Mungu alitumia manabii.
Inasema,
Inasemaje?
nasi hatukuwapeleka kwa mitume kabla yako,
Hapa nasema wama alsana min kabrika, wala hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako. Twende.
isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahai.
Anasema illa rijalan nuhi ilaihim, ila wanaume ambao tuliwafunulia wahai. Twende.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale,
Ndiyo. Sasa ndipo Qur'ani inasema faasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, basi waulizeni wale wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa
ikiwa ninyi hamjui.
in kuntum la ta'lamuna, ikiwa ninyi hamjui. Kwa hivyo utaona vitabu vyote vinakubaliana na ukweli ya kwamba Mwenyezi Mungu aliamua kutumia njia hii ya pili ya kuwatuma manabii na kuwaendea wanadamu, kwenda katika mataifa mbalimbali, kwenda katika miji na maeneo ambayo Mwenyezi Mungu aliona ya kwamba watu wa maeneo hayo wanahitajika kuweza kusikia habari njema ama kuweza kusikia habari njema za wokovu katika maisha yao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alitumia manabii. Hiyo ni njia ya tatu. Sasa katika njia ya pili, sasa katika hii njia ya pili, naomba unisikize vizuri. Katika njia hii ya pili ambayo Mwenyezi Mungu aliitumia, ndipo hapa tunaona njia ya tatu ambayo inajitokeza katika hii njia ya pili. Njia hii ya tatu ambayo Mwenyezi Mungu aliitumia, alitumia kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hata mada yetu ya leo inasema kitabu kisichokuwa na shaka.
Amen.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alitumia kitabu. Kwa hivyo kama tulivyoona katika harakati za Mwenyezi Mungu kuweza kumletea mwanadamu matumaini katika maisha yake, mwanadamu huyu aliyeharibu mahusiano yake na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alitumia njia mbalimbali, na tumeona hizo njia mbili. Lakini mbali na kutumia hiyo njia ya malaika na njia ya manabii, ndipo kupitia hawa manabii Mwenyezi Mungu akaanzisha njia ya tatu.
Hebu twende katika sura ya 16 aya 44 ndani ya Qur'an. Tuione kuanzia kwenye kitabu hicho, hiyo njia ya tatu ambayo ilianzia kwa hao manabii. Twende pale. Inasemaje?
16:44 Qur'ani inasema tuliwaleta kwa ishara zilizo wazi
Inasemaje? Sasa angalia, maandiko yanasema hao manabii Mwenyezi Mungu aliwaleta kwa ishara zilizo wazi. Twende.
na kwa vitabu.
Na anasema hao manabii Mwenyezi Mungu aliwapatia vitabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo manabii walipewa vitabu. Kwa hivyo tumeona alitumia malaika ili kuwasiliana na wanadamu, na tukaona njia ya pili Mwenyezi Mungu akatumia manabii, lakini hao manabii akawapatia jambo la tatu. Hakuwaacha tu hao manabii waje waseme na kuondoka zao. Hakuacha hao manabii wazungumze na kutokomea na yale walioyasema, bali aliwawezesha wanadamu kutunza, ama aliwawezesha hao manabii kutunza kumbukumbu ya yale ambayo aliwafunulia. Na ndio utunzaji huo wa kumbukumbu ukazalisha njia hiyo ya tatu inayoitwa njia ya kutumia vitabu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaasisi ama akafunua vitabu kwa hao manabii, na anataka wanadamu waweze kukumbuka. Maana nabii anakuja tu pale anazungumza maneno yake, alafu baada ya kuzungumza huyu nabii anaenda zake. Wanadamu tuna tatizo la kusahau. Sio tu kwamba ni kuku peke yake anasahau. Unajua kuku ana tabia ya kusahau. Unaweza ukachukua tu mchele au mpunga, weka mahali fulani pale. Ukishaweka alafu wewe nenda zako, utaona kuku anakuja anaingia katikati ya mpunga, anaanza kuchakua chakua pale, baadaye nani wote ni mpunga, lakini anatafuta tafuta, baadaye anakula, akishashiba akianza kuzunguka zunguka pale, ukichukua jiwe ukampiga yule kuku tap, anakimbia kidogo, akifika mbele anaangalia juu, anaangalia chini, afu anajiuliza, hivyo pale nimepigwa leo au nimepigwa jana? Akili yake inamwambia bwana, umepigwa jana. Baada ya hapo anarudi anaendeleza tena zoezi lake la kula mpunga. Kwa hiyo wanadamu nao tuna changamoto pia, tuna tabia ya kusahau. Wakati mwingine tuna tabia ya kusahau yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema, wasije hawa wanadamu wakinilaumu hawa, wasije wanadamu wakasema yeye Mwenyezi Mungu hukutuambia. Kwa hivyo alichokifanya Mwenyezi Mungu akaamua, alipojifunua kwa hao manabii akawapatia kitu kingine kinaitwa kitabu. Kwa hivyo aliwafunulia wahai, akawaletea maono, alafu akawaagiza ama akafunua hivyo vitabu. Sasa vitabu vilipatikanaje? Hivyo vitabu vilipatikana vipi? Hebu tuende katika Yeremia sura ya 36 kuanzia mstari wa 4. Kipindi hiki ni kipindi cha mafundisho, kwa tunaenda hatua kwa hatua kufanya uchambuzi katika mambo ambayo ukiyafuatilia yatakupatia tumaini. Wewe ukiwa ni mwana wa Ibrahim, wewe ukiwa ni mwana wa Ahad ambaye Mwenyezi Mungu ana makusudi na wewe katika maisha yako, utapata mwelekeo na dira itakayokusaidia. Endelea kufuatilia vipindi hivi tangu tunavyoanza mpaka tutakapofikia mwisho, hautasalia kama ulivyo, bali nuru ya Mwenyezi Mungu itakuzukia. Je, vitabu vilipatikanaje? Yeremia 36 aya 4 inasemaje?
Naam, kitabu cha Yeremia 36 na ule mstari wa 4.
Inasemaje?
Biblia Takatifu inasema, kisha Yeremia akamwita Baruku
Twende kwa haraka pale, inasemaje? Sasa sikiliza vizuri tuone namna vitabu vilivyopatikana. Sasa huyu Yeremia ni mmoja kati ya manabii wa Mwenyezi Mungu. Sasa maandiko yanasema basi Yeremia akamwita nabii anaitwa Baruku. Twende.
mwana wa Neria.
Samahani kidogo, huyu Baruku alikuwa ni mwandishi. Kulikuwa na watu wanaitwa scribes, waandishi. Kwa hivyo nabii Yeremia alikuwa na mwandishi wake. Kwa hivyo utaona huyu nabii kwa sababu alikuwa anapokea maono ya Mwenyezi Mungu. Sasa alikuwa na mtu anaitwa scribe, ni mwandishi. Huyu mwandishi kazi yake, huyu nabii akishaletewa wahai na Mwenyezi Mungu, akishafunuliwa mafunuo, huyu mwandishi kazi yake ni kuandika kile ambacho huyu nabii amefunuliwa na Mwenyezi Mungu. Na ndio utaona leo kichwa chetu kinasema, kichwa kidogo, kitabu kisichokuwa na shaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kama ni Mwenyezi Mungu alikuwa anafunua hayo mafunuo, alafu yanafika kwa nabii na baadaye mwandishi anaandika, maana yake ni kwamba huyu mwandishi anachoandika si chake mwenyewe, anaandika kile ambacho Mwenyezi Mungu amekifunua kwa huyu nabii. Na kwa hivyo ndio maana tunasema ni kitabu kisichokuwa na shaka, na hata hivyo tutathibitisha hilo tunapoendelea na mada hii ya uchambuzi. Kwa hivyo Yeremia akamwita mwandishi anaitwa Baruku, na Baruku akaandika mafunuo yote ambayo Mwenyezi Mungu alimpatia Yeremia akayaweka katika gombo. Kwa hiyo ndivyo tunavyoona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliwafunulia manabii, na hao manabii waliwatumia waandishi wao au pengine wao wenyewe, na ndipo waliandika mafunuo hayo na kuyahifadhi katika magombo. Na haya magombo ndio hata yamepelekea hiki kitabu kikaitwa Biblia. Kitabu hiki nilichokishika hapa mkononi kikaitwa Biblia kwa sababu pia ya haya magombo yaliyotumika. Kwa sababu hata ukiangalia kuna watu wengi huwa wanauliza maswali, wanasema hivi, kuna aya gani katika neno la Mwenyezi Mungu inalowaagiza Wakristo hicho kitabu kiitwe Biblia? Kwa nini kiliitwa Biblia? Kiliitwa Biblia kwa sababu neno hilo limetoholewa kutoka kwenye neno la Kigiriki linaitwa Biblos. Na historia inaonyesha kuwa neno hili limetokana pia na mji fulani wa kale ambao uliitwa Byblos, huo mji ambao ulipatikana katika nchi ambayo katika ulimwengu wa sasa ni nchi ya Lebanon. Hiyo huo mji ambao unaitwa Byblos. Kwa hiyo Byblos ilikuwa ni mji wenye bandari wa Foinike ambao ulikuwa almaarufu kwa uzalishaji wa vitu vinavyoitwa papyrus. Na papyrus maana yake yalikuwa ni makaratasi ya zamani yaliyotumika kuandika. Kwa hiyo kabla ya teknolojia hii ya sasa hivi ya kuandika, walikuwa wanatumia vitu vinaitwa papyrus. Yalikuwa ni aina ya makaratasi fulani ya matete ndio waliotumia kuandika. Kwa hivyo hata hao manabii wa zamani ukisikia Baruku anaambiwa andika, sio kwamba aliandika kwenye haya makaratasi haya ya mistari mikubwa na midogo, au haya makaratasi ambayo tunayaona kwenye stationery na kwingine. Walitumia karatasi za teknolojia ya zama hizo ambazo ziliitwa papyrus. Kwa hivyo hizi papyrus zilikuwa zinazalishwa kwenye huo mji unaoitwa Byblos. Ndio walizalisha hizo papyrus. Ulikuwa ni maarufu kwa kuzalisha papyrus. Kwa hiyo kutokana na uhusiano huu, Wagiriki waliamua watumie neno hilo hilo na kuunda neno Biblos kutokea katika huo mji wa Byblos. Kwa hiyo kaunda neno Biblos kwa sababu neno hilo Byblos lilikuwa linahusisha hizo papyrus ambayo kimsingi ndio zilikuwa zinatumika kutengenezea kitabu. Kwa hiyo hata hiyo Biblia na wenyewe Wagiriki wakaita Biblos, wakitohoa kwenye neno la Byblos ambayo ilikuwa ni mji ulioitwa hivyo kwa kupewa kisifa, maana ulitumika kuzalisha hizo papyrus ambazo zilitumika kuandikia vitabu. Ndivyo tunavyoona. Na hata utaona majina mengi mengine yanaendana na huo mji wa Byblos. Kwa mfano leo kwa wale wanataaluma siwezi kufanua sana, kuna maneno kama bibliography. Ukisikia neno bibliography inatoka huko kwenye Byblos. Ama bibliophobia ambayo maana yake ni fear of books, yani kitendo cha kuhofia vitabu. Nayo inatokea huko huko kwenye neno hilo Byblos ambalo lilikuwa linarejea hayo matete yaliokuwa yanatumika kwa ajili ya uandishi wa vitabu, na ndio hili jina likaitwa Biblia. Na hivyo kwa lugha rahisi, ukisikia kitu kinaitwa Biblia, maana yake ni mkusanyiko wa magombo mbalimbali, ni mkusanyiko wa magombo mbalimbali ambayo yanapoungana kwa pamoja yanaunda kitabu kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana leo tuna kitabu kinaitwa Biblia. Ni mkusanyiko wa magombo ambayo yanapounganishwa pamoja yanaunda kitabu kimoja. Na hata utaona hii Biblia tulionayo ni mkusanyiko wa vitabu, magombo mbalimbali ya manabii ambao Mwenyezi Mungu aliwapatia wahai katika nyakati mbalimbali. Mkusanyiko huo ndio ukaunda kitabu kinachoitwa Biblia. Sasa hoja ya msingi hapa ni hii. Je, hivi haya maandiko ya Biblia ni kitabu kinachopaswa kuaminiwa ama ni kitabu kisichokuwa na shaka ambacho kinaweza kuaminika katika ulimwengu wa dini na kinaweza kuwa msingi wa matumaini kwa uzao wa Ibrahim? Kinaweza kuwa ni msingi wa matumaini kwa matabaka, kwa umma mbalimbali za wanadamu wanaoishi katika dunia hii, ambao wana dhamira ya kumfikia Mwenyezi Mungu, wana dhamira ya kuokolewa. Je, wanaweza kupata dira na mwelekeo wa kuokolewa kutoka ndani ya maandiko ya Biblia? Hilo ni swali la msingi ambalo tutakwenda kuliwekea msingi Wa uelewa ama kulijengea msingi wa uelewa na ushahidi kwa kadri ya maandiko. Lakini kimsingi Biblia hii tulionayo ina jumla ya vitabu 66. Agano la Kale vitabu 39 na Agano Jipya vitabu 27. Kwa hivyo jumla inakuwa ni vitabu 66. Lakini Biblia ina sura zaidi ya 1189 ziko humu ndani. Kwa hiyo utaona ni msitu mkubwa. Kama vile Mtume kwa wale walio katika imani hiyo alisema elimu ni bahar, ama elimu ni bahar, basi hata hii Biblia yenyewe ni bahar. Na ndio utaona kuna baadhi ya watu wanajaribu kuisoma Biblia, wanajaribu kutafsiri Biblia. Kupitia kipindi hiki tutapitia mada mbalimbali ambazo wengi hujaribu kuzisoma ama hujaribu kuzihoji katika Biblia, wanakosa majibu yake. Kwa nini? Ni kwa sababu wanasoma sehemu tu ya Biblia na hawajui ya kwamba Biblia ni msitu mkubwa ama Biblia ni bahar. Kwa hivyo tutaona mada moja baada ya nyingine itakayotusaidia kujua ya kwamba kweli elimu ya Biblia ni bahar na inahitaji shurti ukae jamvini ama utulie uweze kujifunza. Lakini kuna mistari zaidi ya 31,173 ndani ya Biblia na kuna maneno 773,692 ndani ya mafunuo ya maandiko ya Biblia. Na Biblia iliandikwa na waandishi zaidi ya 40 ambao Mwenyezi Mungu aliwatumia ili waandike mafunuo haya ambayo yamehifadhiwa na leo ni moja kati ya kifaa muhimu ambacho kinaweza ama kitendea kazi muhimu kwa wale wote ambao wanatamani kumfikia Mwenyezi Mungu, wanahitaji kusoma Biblia na kuweza kuweka fikra zao na kujenga msingi wa uelewa wao katika Biblia. Hebu nimalizie basi kwa kuweka msingi huu wakati kesho tukiwa tunajiandaa kuingia kwa undani zaidi kwa sababu ya muda wetu. Labda nianze kwa kuuliza swali la msingi, kujiuliza swali, je, hivi ni kweli tunaweza kuiamini Biblia? Je, wale wanaotokea leo na kusema ya kwamba Biblia ni kitabu ambacho pengine hakiwezi kujengewa matumaini, hakiwezi kuwa msingi wa matumaini kwa uzao wa Ibrahimu, watu hawa wanamaanisha nini? Nitasema jambo moja tu na kisha niweze kumaliza. Hebu twende tuangalie ushahidi wa msingi unaoonyesha aidha Biblia inafaa kuaminiwa ama haifai kuaminiwa. Jambo la kwanza tutaangalia ushahidi wa ndani. Kesho tutakwenda kuangalia ushahidi wa nje. Leo tunaanza na ushahidi wa ndani kuonyesha msingi wa ukweli wa Biblia na vile ambavyo kitabu hicho kinaweza kuwa msingi wa matumaini kwa uzao wa Ibrahimu au kwa wale wanaohitaji kuokolewa. Je, Biblia ilitoka wapi? Ili uweze kuamini kitu lazima ujue chimbuko lake. Sasa Biblia ilitoka wapi? Petro wa kwanza. Twende pale Elia. Petro wa kwanza 1:19, Petro wa pili, samahani, 1:19 inasemaje? Twende kwa haraka. Aha.
Naam, Petro wa pili,
1:19
Biblia Takatifu inasema, nasi tuna lile neno la unabii
inasemaje? Sasa naomba usikize vizuri. Biblia inasema nasi tuna lile neno la unabii. Twende.
lililo imara zaidi,
Tena maandiko nasema neno hilo ni imara zaidi. Twende.
ambalo mkiliangalia
Na anasema ambalo tukiliangalia, twende,
ni kama taa ing'aayo mahali penye giza,
ni kama taa ing'aayo mahali penye giza. Twende.
mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka
Na anasema wale wanaoliangalia hilo neno wanafanya vyema mpaka kutakapopambazuka, yani mpaka watakapopata nuru ambayo iko ndani ya Biblia. Twende.
na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza,
Twende. Sasa maandiko anasema mkijua neno hili kwanza, twende, ya kwamba
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
anasema hakuna unabii katika maandiko
upatao kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
upasao kufasiliwa kama apendavyo mtu fulani tu. Twende.
Maana
Ndiyo.
unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
Inasema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Twende.
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu
Bali inasema bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu. Twende.
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Jambo la kwanza linaloonyesha kuwa kitabu hichi ni kitabu cha kuaminiwa, maandiko yanasema, asante sana, maandiko yanasema ya kwamba manabii walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo jambo la kwanza la msingi linaloonyesha ya kwamba ni kitabu cha kuaminiwa ni kitabu ambacho hakitokani na fikra za mwanadamu, Hakitokani na utashi wa mwanadamu, bali ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu kupitia Roho Al-Qudus, Roho Mtakatifu, aliwafunulia hao manabii, na hao manabii walinena yaliyotoka kwa Mungu mwenyewe na si kutoka katika fikra zao au kutoka katika nafsi zao. Na kwa hivyo huu ni ushahidi wa ndani katika Biblia yenyewe. Lakini kesho ninapomaliza tutakwenda kuangalia ushahidi wa nje. Na ushahidi huu wa nje tutakwenda kuangalia pengine ndani ya msahafu wa Qur'an. Je, Qur'ani tukufu nayo, kitabu ambacho kinaaminika na kutumika na rafiki zetu wapendwa katika umma wa Kiislamu, chenyewe kinasemaje juu ya ukweli wa maneno haya ama mafunuo haya ya Biblia? Baada ya Yesu kupaa mbinguni mwaka wa 31 AD, mwaka wa 570 ndipo akaja kuzaliwa Mtume Muhammad. Na baada ya hapo mwaka wa 610 Muhammad akapata mafunuo yake na hivyo kuanzisha imani ya Uislamu. Hata tutaangalia Mtume Muhammad alipokuja mbele, asante sana, alipokuja mbele na kuja kuanzisha imani ya Uislamu, yeye alisemaje miaka 600 baadaye? Miaka 600 baada ya kuondoka kwa Isa bin Maryam, miaka 600 baada ya kuondoka kwa Bwana Yesu, alisemaje Muhammad kupitia mafunuo ya Qur'an? Yeye anaonaje kuhusu hiyo Biblia? Ni kitabu cha Mwenyezi Mungu? Je, ni maneno ya haki ya Mwenyezi Mungu? Ni maneno ambayo yanapaswa kuaminiwa au ni maneno au mafunuo yasiyopaswa kuaminiwa? Kesho tunapoingia katika ushahidi wa nje, ni kualike usikose kutufuatilia pia kupitia YouTube account yetu. Lakini wale ambao tuko pamoja katika mikutano hii, tuendelee kwenda hatua kwa hatua, na kupitia chambuzi hizi tutaweza kuona matumaini yaliyojengwa kupitia uzao wa Ibrahim, na tunaweza kuona hakika ya kwamba siku za mbele za usoni tunaweza kuhama dunia hii na kuingia katika ufalme wa Mungu, maana Mwenyezi Mungu alitupatia dira ya matumaini. Basi mahali mlipo niwaalike tumuombe Mwenyezi Mungu tunapomaliza kipindi hiki, nikikuomba kesho usikose kufuatilia uchambuzi endelevu juu ya kitabu kisichokuwa na shaka, Tumaini kwa Uzao wa Ibrahim. Basi niwaalike tusimame tuweze kuomba. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, asante kwa fursa uliotupatia ya kujenga msingi wa mada hii, mada makini ya uchambuzi, mada ambayo ndiyo kiini cha mikutano hii. Maana katika mikutano hii tutakuwa tukitumia kitabu cha Biblia, tutakuwa tukinukuu kitabu cha Biblia, na hivyo pasipo kuelewa msingi hasa wa kitabu hicho, pasipo kuona ushahidi uliowekwa, uliohifadhiwa, unaoonyesha kwamba ni kitabu cha kutumainiwa, hatutaweza kuona umuhimu wa kitabu hiki. Na hivyo hata leo katika msingi huu tuliouona, tumeona ya kwamba haya ni maneno ambayo uliwafunulia manabii wako ili uweze kutupatia sisi waja wako na kuendeleza mawasiliano ambayo tuliyakata sisi wenyewe wanadamu kwa kuvunja maelekezo yako. Utujalie ewe Mwenyezi Mungu, tunapoendelea na uchambuzi huu, tuweze kufungua fikra zetu, tuweze kuona thamani ya kutengeneza matumaini yetu kwa kadri ya mafundisho yaliyo katika neno lako tukufu, neno ambalo limehifadhiwa katika gombo la Biblia. Uwe pamoja nasi tunapoendelea na uchambuzi huu, na zaidi sana pia ukatujalie, umjalie msikilizaji huyu, umjalie afya yake, na umjalie pia kuwa na hali ya hamasa ndani ya moyo wake kuendelea kutufuatilia hatua kwa hatua, na hatimaye matumaini kwake yeye ambaye ni uzao wa Ibrahim, yeye ambaye ni mtoto ambaye Mwenyezi Mungu anatamani siku moja aweze kurejea katika mikono yake, aweze kupata pambazuko kupitia mafundisho na vipindi mbalimbali. Uwe pamoja nasi katika vipindi vinavyoendelea, katika jina la Yesu Masihi tumeomba, amen.